Bingwa wa nchini kwao, nyumbani kwao, si jambo dogo, ni jambo ambalo linastahili heshima sana, ni jambo ambalo linastahili pongezi kubwa sana kwa wachezaji wetu. Wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri, wanastahili heshima na pongezi kubwa, pamoja na benchi la ufundi. Hakika wametuheshimisha wana Simba, wameonyesha kwamba Simba tuna dhamira ya dhati ya kufanya vizuri msimu huu.
Semaji, kumekuwa na mabadiliko kwenye benchi, lakini tumeiona Simba ikisimama kidete, ikicheza uwanja wa Bingu kama ikiwa kwa Mkapa. Niambie, mmefanya nini nyinyi wana Simba kuhakikisha ile solidarity imerudi?
Tuna wachezaji ambao wako very mature, ambao wanafahamu nini wajibu wao, wanafahamu kitu gani wanapaswa kufanya. Ni wachezaji ambao wanahitaji kukumbushwa kidogo majukumu yao, basi waweze kuyatimiza. Hii leo huwezi kutumia muda mwingi kuanza kumwelekeza Chama cha kufanya moja mbili tatu, tayari anafahamu, ana experience kubwa, anajua nini cha kushindana. Huwezi kutumia muda mwingi kumwelekeza Bocco nini cha kufanya, anajua namna ya kucheza, namna ya kufanya kwenye mechi kama hizi. Kwa hiyo imekuwa rahisi, pamoja na kwamba Mwalimu Juma Mgunda amepata muda mfupi wa kukaa na wachezaji wake, lakini ukiangalia aina wachezaji ambao tuko nao Simba, imekuwa rahisi kwake yeye kutimiza kazi yake.
Psychology ya wachezaji imeonekana imerudi. Mwalimu Juma Mgunda amesema nimekaa nimeongea na wachezaji, mambo yameshakaa vizuri. Watu wametulia, pressure imeshuka sasa hivi kwa wanasimba. Mashabiki wengi wanaongea kwa furaha tofauti na mechi yenu na KMC. Hii inaashiria nini Ahmed?
Kwa upande wa Simba hatujawahi kuwa na pressure kwa maana ya wachezaji na viongozi. Of course tulipata sare mchezo wetu dhidi ya KMC, ikaibua hasira kubwa kwa mashabiki wetu kwa sababu mashabiki hawataki kuona timu yao inafanya vibaya, na kuwapo mashabiki ambao wao kwao wanahitaji kitu kimoja tu katika timu yao ni ushindi, hawako tayari kupokea aina nyingine yoyote ya matokeo. Kwa hiyo matokeo ya sare yaliwakera yakawafanya kuondoshea utulivu, lakini tuambie wakae wa kutulia, huo ndo mpira na huo ndio ushindani. Tumerejea tena uwanjani katika uwanja wa Bingu, wameiona Simba yao, wameiona timu yao, wameona ni namna gani Simba inaweza kupambana na hatimaye tukapata ushindi. Ukipata sare dhidi ya KMC haimaanishi una timu mbovu. Tafsiri yake tu ni kwamba siku hiyo mpinzani wako naye amekuja vizuri, lakini ubora wa timu unabaki pale pale, ukubwa wa Simba unabaki pale pale. Na limeonekana kuna uwanja wa Bingu mpira mkubwa, magoli mengi, tuko ugenini lakini tumeweza kuwa na possession kubwa.
Mlingo, Mlingo, tuzimie taa basi.
Kwa hiyo hiyo ndo Simba mnayefahamu.
Semaji wanasema uking'atwa na nyoka mara moja, ukiguswa tu hata na jani baadaye unastuka. Jwaneng Galaxy waliwahi kuharibu shughuli hapa kwa Mkapa, ikiwa hivi hivi mnaongoza magoli. Nyasa Big Bullets wametanguliwa na nyinyi pale Bingu, mechi inakuja kumalizika kwa Mkapa. Safari hii mnakwenda kwa namna gani?
Sio tu ukiguswa na jani, hata ukipulizwa na upepo unashtuka. Ni kweli tuliwahi kupata ushindi Jwaneng, Botswana goli mbili kama hivi, na goli la pili likafungwa na John Bocco kama hivi.
Oh, mkono wako bro, mkono mjinga. Ha? Geuka mkono.
Alianza Tadeo Lwanga, la pili akamalizia John Bocco kama hivi hivi tu.
Sababu hapa yenyewe namshika. Mwenye
Ameanza Moses Phiri, la pili akaja kumalizia John Bocco, inafanana vile vile.
Da, juu kidogo mkono wako mwenye simu, mwenye simu, mwenye simu.
Mechi iliyokuja hapa nyumbani tukazembea kidogo, wakatuondoa mashindanoni.
Unaona hii?
Safari hii hatuhitaji kurudia makosa, hatuhitaji kufanya yale ambayo tuliyafanya kipindi kile. This time around tumejiambia ya kwamba mechi bado haijaisha. Tumewaambia wachezaji na wachezaji wenyewe wanafahamu, watu wote wanafahamu, wengi walikuwepo, Muzamil alikuwepo, Manula alikuwepo, Mkude alikuwepo, Bocco alikuwepo, Ali Salim alikuwepo, Kakolanya alikuwepo. Wanafahamu ya kwamba katika mechi ya marudiano msimu uliopita tulitangulia kwa magoli mawili kama hivi, lakini baadaye tukaja tukaondoshwa nyumbani. Kwa hiyo wanaifahamu na tuna tahadhari kubwa, na hivi ninavyokuambia tumeshamaliza kusherehekea. Tumesherehekea jana, tumesherehekea leo, kesho Jumatatu insha Allah kazi inaanza upya ya kujiandaa vema sasa kumkabili Nyasa Big Bullets. Tumewafunga goli mbili, lakini sio watu wabaya. Kama jana uliangalia mchezo, kipindi cha pili kilipoanza walitupumulia kweli kweli, wakawa wanatupelekea pumzi ya moto, lakini tukatulia kwa ubora wetu, tukaipokea pumzi ya moto, tukawarudishia, tukawapigia msumari wa pili chali.
Mkaipokea pumzi. Semaji, goli la Moses Phiri mnalipromote sana. Wengi wanasema tunalifanisha na goli la Pape Ousmane Sakho. Mmeanza kulipromote mapema sana kuwa goli bora la mwaka la CAF.
Ya, bahati mbaya haya magoli ambayo yanafungwa kwenye hatua hii ya awali hayahesabiwi. Kuanzia hatua ya makundi yanahesabiwa, lakini so far sisi kama Simba tunafahamu kwamba hilo ndio goli bora kwenye hatua ya awali na hatua ya kwanza ambayo itakuja, na tukiingia kwenye hatua ya makundi inshallah tutaendelea kufunga magoli mazuri. Sisi ndio shughuli zetu huko, masuala ya kufunga funga vitu vizuri, magoli mazuri ndio ambako tumezoea.
Ratiba yenu ikoje? Mnaanza mna mechi na Prisons huko Mbeya.